Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amemwagiza mhandisi wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani kukabidhi soko la Magomeni kwa viongozi wa halmashauri hiyo ifikapo tarehe 30 mwezi huu, tayari kuanza kazi ifikapo Januari mwaka 2017.
Waziri Mhagama ametoa agizo hilo wakati wa ziara ya ukaguzi wa miradi ya masoko na huduma za kifedha MIVARF, ambapo pia ameeleza kushtushwa na taarifa ya mradi wa soko hilo kwamba ujenzi umekuwa ukiendelea na kufikia asilimia 68 ilhali soko likiwa linaonekana kukamilika. Taarifa zaidi na Khalid Gangana kutoka Pwani.
Ziara ya waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, vijana, ajira na wenye ulemavu Jenista Mhagama mkoani Pwani inaanzia katika soko la Magomeni ambalo ni miongoni mwa miradi inayosimamiwa na ofisi ya waziri mkuu kupitia mradi wa MIVARF. Akitoa taarifa ya mradi huo, mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Majid Mwanga amesema pamoja na mradi huo kukamilika, ofisi yake haikuwa na taarifa kamili za soko hilo, huku akitilia shaka matumizi ya shilingi milioni 254 za kuwezesha vikundi vya akiba na mikopo SACCOS.
Ni hakiki kupitia vyombo vyangu vya ulinzi na usalama, kwa sababu milioni 254 kwenye vikundi kujenga uwezo, wakati wako watu ambao hawana dawa na kadhalika, kujenga tu uwezo na vikundi vyenyewe vinatajwa, ninahisi kuna shida.
Msimamizi wa miradi ya MIVARF Walter Swai amesema kumekuwa na ushirikiano mdogo baina ya ofisi ya mkuu wa wilaya, halmashauri na MIVARF.
Na wananchi kama alivyosema mkuu wa wilaya kwamba labda katika ushiriki wao katika kuteua maeneo hawakuwa wameshirikishwa vizuri, yanajitokeza.
Baada ya kusikiliza taarifa hizo, Waziri Mhagama amewataka wasimamizi wa MIVARF kutathmini fedha zilizotumika kujenga soko hilo, huku akiagiza likabidhiwe mwishoni mwa mwezi huu.
Hatuwezi tena tukaendelea nao mpaka mwakani hatujakamilisha ile michakato inayotakiwa tuifanye. Kwa hiyo mimi nawakabidhini hapa na utaratibu wetu tumeweka tarehe 30 Disemba tuwe tumeshakabidhi soko kwenu sisi ofisi ya Waziri Mkuu, lakini inapofika kuanzia Januari, Mheshimiwa Mbunge, tuweke utaratibu tuje kuzindua soko letu hapa
kabisa.
Ziara ikaelekea kwenye mradi wa barabara ya Kiwangwa wilayani Chalinze, ambapo mbunge wa jimbo hilo Ridhiwani Kikwete amesema kutoshirikiana kwa viongozi kumechangia kutokamilika kwa barabara hiyo.
Nikawaambia hatuna hela ya kuwalipa fidia, mkitaka barabara mtupe nafasi tuweze kuchonga barabara bila kuwalipa fidia. Wananchi hao wamekubali.
Kufuatia hali hiyo, Waziri Mhagama anatoa agizo kwa viongozi wa halmashauri za Bagamoyo na Chalinze kutatua changamoto hiyo.
Wale wote ambao wanaonyesha ndo chanzo cha kukwamisha huu mradi wajulikane ni akina nani, lakini muhakikishe mnachukua hatua za kufanya huu mradi ukamilike.
Kilomita 1.6 pekee kati ya kilomita 14 zinakwamisha mwendelezo wa barabara ya Kiwangwa juu ya kulipwa ama kutokulipwa kwa fidia kwa baadhi ya wakulima ambao mashamba yao yamepakana na barabara hiyo. Kutoka Chalinze, Gangana, TBC.
Shukrani Khalid kwa taarifa hiyo kutoka.